When I say God is good, say all the time, God is good. I say God is good. And all the time. Basi kama wewe uko na unaamini kilichobebwa ndani ya Gladys ni mtoto wa kike, tafadhali simama. Stand on my right. If you think what Gladys carries is a boy, please stand. Oh yes, stand on my left.
Gender reveal party. Ile siku jamani, nilikuwa kwanza ni mtu mwenye pressure kabla ya tukio lenyewe. Sijawahi kupitia situation ngumu kwenye maisha yangu kama ile siku. Kama watu wanaitaga surprise ndo ile. Mimi nilipata surprise. Mimi nilipata surprise. I'm a little bit emotional right now. Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu chochote atakachonipa ndicho nitakachopokea. Lakini Nandy aliniponza.
Nandy alikuponza. Nandy amefanyaje? Kasemaje?
Aliniambia nimwangalie signs. And since morning I've been watching. Yeah. Saini zake. It's a girl. Kwa hiyo akaniambia niangalie sign zake, nikawa naangalia sign, naona vi sign vya kike. Kwa hiyo nikawa na hope kwamba ni wa kike. Kwa hiyo hata nilivyokuwa na pop hapo na namwambia Mungu, umenipa wa kike bwana, si freshi. Lakini nimepata wa kiume. Kusema ukweli, nili expect pale kupop vitu vya pinki. Ndio kitu ambacho nilikuwa na expect. Sijui kwa sababu gani, lakini kila nikiwa nikishika tumbo langu, nikiongea na mwanangu, nikimuomba Mwenyezi Mungu, namwambia Mungu nipe hichi, nipe nimtakae. Kwa hiyo nikaa nimeamini hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na pump, nilikuwa najua ni pinki ina pop up. Kusema cha kweli sitakuwa muongo, nilipata huzuni pale nilipoona rangi ya blue, kwa sababu ni kitu ambacho sikukiexpect. Nilikuwa na matarajio makubwa sana na imani kubwa sana kwamba mimi nina mtoto wa kike. Kwa hiyo nilivyoona ile blue nilihuzunika, yani nilijawa na huzuni, nikashindwa kujizuia, nikajikuta machozi yananitoka. Na kila nilikuwa nikijaribu kuzuia kwamba it's okay, ikawa haiji. I wanted to let it out. Yani kulia ile ndo nilikuwa naona kama naisafisha. Ndo nilikuwa najisikia vizuri. Lakini at the same time nikakumbuka kwamba nikilia hivi kwa huzuni na kwa uchungu, naweza nikamfanya akajisikia labda hatakiwi, na wakati namtaka na nampenda. So nilikuja kuongea naye nikamwomba msamaha, kwa sababu unajua kwa kila binadamu ukiwa una expect hichi alafu kisije, kwa hali tu ya kawaida unajisikia vibaya. Kwa hiyo pale pale nilijisikia vibaya, lakini mwisho wa siku nikakubali, nikasema it's fine, it's okay, ni mwanangu, mimi ndo nimembeba, huwezi jua Mungu ananipa nini. Kwa sababu mimi ni mtu wa dini, nikakumbuka kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema nitakupa kile kufaacho. Kwa hiyo kilichonifaa ni mtoto wa kiume. Mimi ni mama boys. Urafiki kati yangu mimi, Nandy na Ami, kuna jinsi huko. Yaani kuna jinsi huko.
Nikuulize swali very personal. Pale ambapo kumbuka nyinyi ni marafiki watatu, umeanza kuwa rafiki na Nandy kwanza. Kuna sehemu yoyote uliyeshawahi kukaa na kufeel a bit jealous thinking she's gonna steal my best friend?
Hiyo ipo. Hiyo ipo.
So tell me how, when did you, ulifikiri, siku gani ulifikiria anaenda kumuiba besti yangu?
Jamani, hiyo ipo actually, hiyo ipo. Na kipindi, kuna kipindi fulani hivi Nandy alichukuaga apartment ni Masaki, sio ilikuwa anataka kufanya Nandy Festival kama sikosei. Nikaona jamani huyu shoga.
Anajishughulisha sana. Pili ni kama anajishughulisha sana.
Kidogo picha wako wote unaona jamani, au nimedeletiwa. So hiyo ipo ya, lakini baadaye unajua ndo mkajikuta mnakuwa wote marafiki, na baadaye unaona tu ni kawaida. Yes. Na yeye kuna kipindi nakumbuka tulienda Zanzibar. Tulienda Zanzibar nadhani na Nandy alipiga hiyo simu pili. Yaani mmeona mimi ndo mnitenge. Nikaona ehe, na yeye wivu umeanza kumuingia huko. Tumejifungua wote, unaondoka na Ami. Nikaona ehe, shughuli ipo. Kwa hiyo ni kawaida, mara nyingi sana ni kawaida kwa marafiki. Akiwa na rafiki mwingine unaanza kuona huyu mbona kama anataka kunyang'anya rafiki yangu. Yaani si yani hivyo ni kawaida ya.
Although mimi siuangalii kwenye jicho hilo, lakini mimi ndo kuna muda nilikuwa naona Ami kama saa nyingine anakaa. Sasa ile mara ya kwanza, kwa sababu ndo mimi na Nandy tulivyoanza urafiki, kwanza tulikuwa lo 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 chini ya carpet we. Lakini ikaja ikawa pa kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunasafiri wote, tulikuwa tunafanya vitu vingi pamoja, afu enzi zile unajua wote ni wasichana, bado hatuna majukumu ya umama. Kwa hiyo kuna muda tukikutana na Ami anakuwa kama ile sasa hivi salama nini nini nini, unaona kama mimi naendelea na mshikaji wangu. Kwa sababu mara ya kwanza nilishajiwekea kwenye akili yangu ndivyo ilivyo kwamba nikikutana na wewe ukawa rafiki yangu, sio lazima marafiki zako wawe marafiki zangu, na sio lazima marafiki wangu wawe marafiki zako. Kwa hiyo mimi nikaa nimeiweka vile. Lakini mimi na Ami tulikuwa tunakutana sana kwa sababu na yeye pia ni na yeye yuko kabisa hivi na Nandy. Kwa hiyo niliona hiyo kidogo, lakini nikajua bwana yeye atajua mwenyewe, atajua wewe mwenyewe. Kwa sababu bwana lazima tukutane na marafiki na wewe ukutane, yani lazima tukue, there is the way kwamba lazima duniani tukutane, tuchanganyane, kama sio kwa hili ni kwa lile. Kwa hiyo mimi nikaa ile bwana utajua mwenyewe, nuna pasuka. Kama mpaka leo kuna rafiki yake Nandy mmoja, yani hata awe hapo, mimi ndo nitaifanya hiyo ya Amia sasa hizi. Okay. Sasa mpaka Nandy ananiambia mbona simumsalimia? Ananiambia sio rafiki yangu, ni rafiki yako, sio rafiki yangu, sio lazima nimsalimie au nimchangamkie. Kwa mwanzo wakati naingia kwenye urafiki huo, eti uhusiano, urafiki huo, Ami kama alikuwa anaona kama ananikataa hivi. Kama unaona mbona wewe kwa kasi, kwa sababu tunasafiri wote, tunalala chumba kimoja mimi na Nandy, tunapiga mapicha, tunafanya hivi. Yeye hayupo na ninahisi kwa kipindi kile kwa sababu ya kazi. Mimi ni producer, kishamaliza kuproduce, nikasubmit vipindi, nikafanya biashara zangu za ukulima, I'm free, free soul. Ami hapati hiyo. Kwa muda mwingi mimi nikaa na spend na Nandy.
Unajua unaweza kuwa na rafiki, rafiki naye na rafiki yake. So Nandy alikuwa na urafiki na Pili. So yeye alikuwa na rafiki yangu and then kupitia yeye tukajikuta wote tumekuwa marafiki watatu. So sio marafiki tena, tumekuwa kama familia, ambapo sasa hivi imekuwa mmoja akiwa na jambo lake basi tunaungana kama familia tunalibeba.
Kwa kipindi alininunia miezi miwili. Sijui yani kaninunia kitu gani. Sasa siku moja tumekutana, mimi ni mtu wa hivi. Kaambia ndugu yangu, mbona umeninunia, nimefanya kitu gani? Mimi sijakununia. Nikamwambia Nandy, ndugu yako kaninunia, ana hivi. Kama ana kuio, hatuwezi kukaa sehemu moja. Ami ndo akaamua kufunguka, akasema bwana Nandy aliniambia umenisema 1 2 3 4 5. Mimi nikakaa nikaanza kumsema mtu. Bahati nzuri alikuwepo pale pale bibie, nikamgeukia Nandy nikamwambia ehe, nilimsema wapi? Na ndo akasema, mimi nimeona mimi siwaelewi. Kwa hiyo nikabidi nitupe jiwe. Eti Nandy alikuwa hatuelewi, akabidi atupe jiwe gizani ili sio tuwe pamoja. Kwa hiyo akaweka kaunafiki pale. Dada akanunia na mimi nikaona bwana we, hebu kwenda Ami nani bwana, hebu nini. Ndio sikio tunakutana sasa, kumbe Ami ana yake moyoni na mimi naona kwamba yeye bwana shit. Lakini tulikuja tukaelewana kwamba sisi ni watu ambao ni watu wazima, pia ni wamama. Hiyo imekuja ya mimi na Ami kuwa sasa vizuri baada ya mimi kuwa mama. Pengine enzi zile Ami alikuwa mama, mimi bado nilikuwa binti, kwa hiyo nilikuwa naona hichi kibibi vipi? Huyu vipi?
Lakini nilipokuja kuwa mama ndo nikaja nikaona kwamba bwana kuna hichi kitu wala sio hivyo ilivyo, yani sio ilivyo. Hiyo scenario ya Zanzibar naikumbuka hiyo. Nimekaa zangu nilikuwa nikasema mimi na mambo yangu ya shooting. Nashangaa naona watu kwenye ndege. Hiyo watu wamepiga mipicha airport. Ami huyu hapa, Nandy huyu hapa. Kwa hiyo Ami anataka kuni crofest, si ndio? Anataka kuni position. Afu anajicrofest. Nikasema moyo wangu mimi mdogo, nikampigia simu. Kwa hiyo mmeniacha. Na Nandy alivyokuwa akaeka loudspeaker ngwe. Kwa hiyo nikawa mambo hadharani. Naongea mambo hadharani nasikika. Lakini mimi ilikuwa tu kwa nia njema, mimi nina hiyo tu kwamba kwa mmeniacha nyota yangu imeshuka. Kwa hiyo mbona mmeenda wenyewe? Kwa hiyo mbona nini? Mimi napenda nikiwa sielewi kitu nikuulize wewe tu straight. Lakini mwisho wa siku we are good. Wote ni kina mama, kila mmoja ana career yake, tunaheshimiana. Mtu akipata tatizo tunaenda kwake, huyu akipata tatizo la bwana wote tunakamatana, tunawasha magari kwake, huyu mwanae ana nini kwake. Kwa hiyo tumekuwa tuna cycle fulani hivi ya familia, na tukikoseana tunachambana vizuri tu, na mtu akitoa kitu chake usipo kisapoti, hiyo ni vita nyingine ya majimaji. Kama juzi ilikuwa ni Ami amechambwa, tukamtengenezea grupu linaitwa usaliti.com, tukamsuuza we. Mwisho wa siku huwa tunafanyaga urafiki wetu ni wa faida, na pia pale mtu anapoenda vibaya au anakosea tunasemana, tunasameheana, tunagombana ili mambo yaende, kwa sababu ndo tushajichagua kuwa marafiki.
Pili ni mbea, lakini ananuna haraka. Hey. Umemsikia hapa alisema eti hapa nilikuwa nimekunja Hajaja.
Kabisa.
Kwa hiyo Pili anapenda kununa, lakini pia ni mcheshi sana. Alafu pia ni mtu wa watu, yani ni mtu ambaye anaweza kulibeba jambo lako. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kiukweli na namu appreciate. Yani unaweza ukawa una kitu chako, unaweza ukawa unakiona ni kidogo, labda unataka kuifanya kwa udogo, lakini akakibeba kwa ukubwa. Na mara nyingi pia hata ikitokea labda katika watatu labda kuna jambo limetokea, sio mnafiki. Yani atakwambia, na kama ni Nandy ataenda atamwambia, na yuko tayari afungue group, mkae mchambane, msemane, mmalize. That's Pili.
Kuna watu ambao niliwaalika kwenye gender reveal, ni watu wangu wa karibu. Kuna baadhi yao hawakufika. Kuna ambao hawakufika walikuwa wana sababu na niliwaelewa. Lakini mtu mwingine ambaye inaniuma hakufika na hakuniambia chochote ni Kibibi. I thought sisi ni familia. Najua kwa wakati huo alikuwa amesafiri, lakini kwa sababu alikuwa kwenye group anaona movement zinavyoendelea, na before hata ya kumweka kwenye group nilimwambia, "Ji, unajua nakuwa na gender reveal, kwa hiyo wewe ni mwanafamilia wangu, kwa hiyo nakusanya wale wanafamilia wangu niwaalike mje msherehekee kitu changu." Yeah, it's good, yani hiyo I can't nini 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 hivyo. Sikumuona kwenye group akicomment wala akisalimia. I was like it's fine, yuko busy lakini anaona. Nikaja nikashangaa hayupo Tanzania. Kamuuliza, unaenda wapi baby, mbona uwagi? Akaambia nimeenda. Nikamwambia basi sawa. Nimeenda Dubai. Nikamwambia basi sawa. Sababu namuona kwenye group nilikuwa sina haja ya kumuinsist, make sure unakuja au nini au nini. Nimeanza kushare vitu kwenye group, vitu ambavyo watu wana respond, vitu ambavyo wanatakiwa watu wafanye. Yeye hakurespond, nikakaa kimya. Event imefanyika, nikajua atakuwepo au ataniambia chochote. It went z. Kibibi but it's fine. Kwa kweli mimi ninajisikia vibaya kwa sababu yule sio rafiki, ni mwanafamilia wangu. Hata kama hakuja, hakuweza kuja kwa sababu najua yuko Dubai. At least mimi ni rafiki yake, angenipigia simu akaniambia G, I can't make it. Niko mbali kwa sababu ya kazi, lakini hongera au do good au do well. Kwa sababu mimi unaweza kukuta hata hatuongei hivi mara kwa mara, lakini akiwa na birthday najua hili ni jambo muhimu la G, lazima nitamfanyia hivi kwa sababu atajisikia raha. Najua amepata tuzo sasa hivi, hatujaongea kama wiki au wiki mbili, amepata tuzo, hii ni siku yake ya furaha, namposti namwandikia maneno mazuri. Ni birthday yake, ni siku muhimu, hata kama hatujaonana nitamposti, nitamuonyesha kwamba I'm with you man, niko mbali lakini I'm with you. Mimi nimefanya kitu cha kwanza kwenye maisha yangu, nilikuwa natarajia chochote, lakini too bad, too bad, hakuja na hakuniambia chochote, and it's fine, it's okay. Hata sijui nalia nini, sema tu najisikia vibaya. Hamna stress ambayo nimepata kama kwenye nguo. Yaani watu wananiona pale nimerelax na enjoy, lakini stress niliyopata ni kubwa. Mimi na stylist tumekaa, amenipima vizuri, kiuno ngapi, lakini siku ya siku sasa ndo tunafanya fitting. Gauni halinitoshi. Gauni limenibana. Ukiangalia muda huo unaenda. Nilikuwa so stress. Lakini namshukuru Mungu stylist yuko vizuri, kapiga boda boda huko, kapigia watu, nini, hamna umeme, wacha mkaa, tukaongeza tulipoongeza. Ndo at least naona sasa mwili unakaa kwenye ile gauni. Nikasema sawa. Makeup nimefanyiwa kwenye giza totoro, huku napepewa na maboksi. Hiyo experience sio ndogo. Yaani wamefika huku tayari kila kitu unasubiriwa wewe. Nasema Mungu wangu, Mungu wangu. Nikajaribu kuwasha wifi kuingia Instagram. He, naona mbona mwanzi, mbona mwanzi. Kwa hiyo tena nikapata stress nyingine, kuna watu wanasubiri, niliwaahidi nitawaonyesha hichi, wako wananisubiri. Lakini namshukuru Mungu mambo yalienda vizuri, tukamaliza makeup salama, watu wakafika. Sasa nikaa na kile kimuhemuhe. Huko kukoje? Kuna watu? Kukoje? Yani natamani nione kwa sababu sijaona, sijafika kwenye venue, sielewi. We, nimefika pale nikala. Yani nilisikia kama mtoto, yani alikuwa muda wote ule nikiwa na stress, mtoto amekaa juu hivi alafu anacheza. Kwa hiyo ninakuwa kuna muda naumia. Lakini nilipofika pale nikaona kama mtoto akafanya akashuka hapa chini kukaa kuzito. Akanipiga ngwi ngwi. I was like wow. Ndo nikajisikia kurelax kwa sababu muda wote nilikuwa sija relax. Naona ukumbi ule pale, kuna watu, the music, watu ambao ninawapenda, watu ambao niliwakaribisha wamefika.
Wako vizuri kabisa, wako vizuri, wanaringa namna hiyo. Oh yes. Wewe
In the morning,
mapenzi ndio yamenishika sasa, nifanyeje mimi? Ushanielewa? Wewe unaruhusiwa kupiga vigelegele kidogo. Oh yeah. Oh yes, wamependeza sana. They look amazing, they look beautiful. It's the fancy day.
Wamependeza. Nimekutana na vimiavuli. Wadada nao wamependeza kwa kweli, hawakuniangusha. Nyuso zao zilikuwa yani zinang'aa, wanacheka, how are you wewe? Nikaona he, everything is fine. Japokuwa nimechelewa, kuna watu nimewa disappoint, lakini bwana mimi na kaza, let's do this.
Sikilizeni, semeni.
Nimemaliza sasa event, baadaye ndo at least naona nishajua mtoto, nimerelax, kafika muda wa kula. Hey. Hii mimi naomba niombe tu msaada. Na mimi niwaulize wakina wajawazito wenzangu, jamani, kila mama. Ni mimi tu nakula au hii iko ni normal? Naomba mniambie kwamba ni normal, kwa sababu mimi ninakula pale, sikujali kuna nani. Nilienda nikavamia makachumbari, nikawa nakula. Nilipokuwa nakula nasikia hapa kunafanya oh, nasikia hapa yani kuna pumua. Nimeshika machungwa, lile karai la machungwa nakula, nasikia raha.
Kati kumenogeka. Whoa, you're my light, I'm your shadow. Never, never gonna let you go. You're my light when I'm trouble, baby. Never, never, never gonna let you go. I feel your energy and your presence. You're there, I need no more. That's for real. Na kwako sitaji hela, penzi alitombwela.
So pale nikawa nimekaa napigwa na kale ka upepo fulani, nakula machungwa, nakula na makachumbari, nasikia raha, na mwanangu anacheza aniumizi, like we are good, we are fine. Mimi nakula jamani, mimi nakula. Nyie labda nyie sijui inakuaje kwenu, sielewi, lakini mimi basi shughuli ikaisha, nafika nyumbani sasa ndo nimekaa baada ya muda kidogo napumua, nishangofua mawigi, nimeshanyofoa kila kitu urembo, ndo naanza kusikia sasa maumivu yananiuma. Kabidi tufanye ile smoothie massage ili mwili ukae sawa. Kaongea na Na Dr. Kaguta akaniambia hiyo ni sawa, ukiwa na heka heka kidogo ambazo hujazoea kwenye daily route, huwa kwa mama mjamzito lazima utajisikia umechoka, ila usilale, usiipokee hiyo kwamba ndio oh naumwa. Kaguta akasema hiyo jaribu kutembea tembea, kunywa maji kwa wingi. Mara ya mwisho umekunywa nini? Nikamwambia nilikuwa nimekula machungwa. Akaniambia tafuta tena machungwa mengine, you need sukari hiyo kidogo ambayo ni natural. Nikafanya hivyo, baada ya muda kidogo happy again. Ndio nikaanza sasa kuperuzi jana kulitokea nini, naanza kuangalia. Nakutana na vitu vya Instagram. Nimepewa baba Mturuki. Jamani, nilikuwa jamani very clear na baba watu walikuwa very clear. Yeye rafiki yangu toka Uturuki, lakini sijui wameenda kusema baba wa mtoto ndo huyu hapa Mturuki.
Hamjambo. Wa kwanza, mimi si Mwarabu, si Mzungu, Mturuki. Aha. Nitajaribu kuongea Kiswahili kama mwanasesere. Ninaitwa Fati. Nimechelewa kidogo, lakini nashukuru Mungu nimekuja. Gladness mtu muhimu sana kwa ajili mimi. Ninamjua zamani, yani muda imepita. Na nimekuja kuambia yani Mungu awalinde kwa familia, kitu muhimu sana. Na mimi nimesikia pia Boy tena anatengeneza timu ya Simba mpya. Sitaki pia kuongea zaidi, yani nimekuja nimekimbia. Asanteni sana. Pia ninawatakia heri, maisha nzuri, afya njema. Asanteni, shukran.
Kwa hiyo naye alipitia tough time. Kapitia tough time, akawa amenipigia akasema nimetumiwa na baadhi ya watu wafanyakazi wenzangu wanasema kwamba mimi ndo na mtoto na wewe, lakini mimi kwenye event nilikuwa very open and clear kwamba sisi ni marafiki. Nikamwambia my friend, relax, it's okay. Yaani nitaka kumwambia sikiza bwana mkubwa, hii ni Tanzania, mambo ndivyo yalivyo, mambo ndivyo yanakuwa. Hata useme nini kwamba wewe ni rafiki yangu, watu watataka waseme bwana mtoto wake ana karangi fulani, hiyo rangi hiyo ndo wewe.